Iko swali moyoni lanichoma kama mwiba, nambieni mataifa kama mna ufahamu. Yerushalayim mji huu tunaona leo, ardhi yake ni ya nani? Nani mwenye umiliki? Nipeni jibu la kweli kama mnalifahamu. Yerushalayim, Yerushalayim ni mji wa mfalme mkuu. Yerushalayim, Yerushalayim, makao ya Yahshua wetu. Zinasikika sauti tatu zinagombania, kila mmoja akidai mji ni mali yao. Uislamu wanalia wakisema ni wa kwao, Papa na Wakristo nao wadai ni fungu lao, ila Wayahudi wapo na agano la milele, wanalia ni wa kwao kwa ahadi ya Elohim. Yerushalayim, Yerushalayim ni mji wa mfalme mkuu. Yerushalayim, Yerushalayim, makao ya Yahshua wetu. Ukweli ulio wazi bila hata tashwishi, Elohim alimuita Ibrahimu mlimani, juu ya mlima Moria, agano likafungwa. Suleimani akajenga hekalu la utukufu. Yahshua aliulilia mji huu kwa uchungu, na atarudi Zayuni milele atawale. Yerushalayim, Yerushalayim ni mji wa mfalme mkuu. Yerushalayim, Yerushalayim, makao ya Yahshua wetu. Sikizeni onyo kali, enyi mataifa yote, siguze Yerushalayim, na waonya kwa upendo kwa mataifa yote, ni jiwe la kukwaza, atakaye jaribu kulitwaa kwa nguvu atabeba maumivu na majuto makuu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Adonai utawekwa imara juu ya milima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, watasema, njoni twende juu mlimani kwa Adonai, Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Adonai kutoka Yerushalayim. Baruch Hashem.